Tuende majimboni kwa dakika kadhaa hizi. Bawabu mmoja ameuliwa kikatili katika soko la mji wa Tala baada ya majambazi kuvamia duka kuu la FirstMart. Huku yakijiri, zaidi ya familia 60 zimeathirika na dhoruba kali ya mvua iliyoharibu makazi yao huko Kinango, kaunti ya Kwale. Fatma Bugu na mseto wa taarifa hizi na nyinginezo.
Kwa kipindi cha wiki mbili, bawabu wawili wameuawa kinyama kaunti ya Machakos, kisa cha hivi punde kikiwa cha bawabu aliyeuawa katika soko la Tala baada ya majambazi kuvamia duka la FirstMart. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Matungulu Peter Omondi amesema genge la idadi ya watu isiyojulikana lilitumia dawa za kupoteza fahamu kumdhibiti bawabu huyo. Aidha, walibomoa sehemu ya ukuta kuingia dukani na kuiba kiasi cha fedha kisichojulikana baada ya kukata umeme. Maafisa wa polisi wametakiwa kuwajibikia usalama wa umma. Kufuatia tishio la madaktari kufanya mgomo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewahakikishia wakazi kwamba atashughulikia tatizo hilo kuhakikisha shughuli za afya hazitatizwi. Mung'aro amesema kwamba amekuwa na vikao na wawakilishi wa muungano wa madaktari kaunti ya Kilifi ili kutafuta suluhu kwa kuzingatia matakwa yao kama vile ombi la kuwapandisha vyeo. Zaidi ya familia 60 Kinango, kaunti ya Kwale zitalazimika kulala nje baada ya makazi yao kuharibiwa na dhoruba kali la mvua iliyovua paa za nyumba zikiwemo za makazi ya maafisa wa polisi. Serikali za kitaifa na kaunti zimesambaza chakula kwa familia zilizoathirika. Kimbunga hicho kilichangia kuanguka kwa vigingi vya nyaya za umeme. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa. Wawekezaji katika kampuni ya mashamba ya Embakasi Ranching kaunti ya Nairobi wamemtaka waziri wa ardhi kuingilia kati na kutatua suala ambalo wanasema limekumba kampuni hiyo kwa miongo. Mtaka waziri huyo kuwaondoa. Aidha, wanadai kuwa mashamba mawili ya ekari 350 yamenyakuliwa na raia mmoja wa Korea. Na huku Wakenya wakiendelea na sherehe za mwaka mpya, wakazi wa Murang'a wameadhimisha sherehe za kuchinja mbuzi 20 pamoja na viongozi wao kuwatunuku maafisa wa polisi kwa shule. Kwa siku ya pili mtawalia, sherehe zikiendelea kushamiri, Wakenya walijimwaya maeneo ya burudani. Huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, mkahawa wa Yacht Lounge ulipambwa na wanamuziki tajika wakiwemo wacheza santuri kuburudisha wageni katika sherehe za kipekee zilizoandaliwa na kampuni ya Kenya Breweries. Wakenya na wageni kutoka mataifa ya nje walimiminika kwenye fuo za bahari kuukaribisha mwaka mpya. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Chonga.
Kuna mtu hapa ananiuliza wacheza santuri ni nini, na ni DJ. Wacheza santuri ni DJ.